Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wale watu hawajui neno, hawasumi neno. Urahia, kuna warahia wa hapa chini ya jua na warahia wa mbinguni. Nani ametenga watu? Na nasema atatenga kondoo na mbuzi, bwana journalist. Na kuna raia wa Rwanda na raia wa Kongo, na kuna raia wa Burundi na raia wa Tanzania.
Lakini wote mbele ya Mungu, mbele ya uso wa Mungu wote ni kitu kimoja.
Ile ni tofauti na ingine, bwana journalist. Tofauti ya kwanza ambayo nimekuambia, mimi ni raia wa nchi ya Kongo. Nina uraia wa Kongo kama mkongomani wa asili ya Kifuliru. Unanielewa? Pale ninapaswa kuilinda nchi yangu, kufanya kulinda, kutetea nchi yangu na kutetea raia wangu, maana mimi ni mwanajeshi wa raia niliyetumwa na Mungu. Wema usizidi uwezo. Wakati mtu mwenyewe hajakubali kosa yake, je, utamsamehe namna gani? Tunaweza kusamehe, maana tumekwisha kusamehe wale Wanyarwanda, tunaishi nao, tunatembea nao gari moja, tunasafiri nao pamoja, hakuna problemu na Wanyarwanda. Ule Mnyarwanda ambaye ni raia ya mbinguni anajulikana, na wale Wanyarwanda wa raia wa hapa chini ya jua wanajulikana, na Wafuliru Wakongomani wa raia wa hapa chini wanajulikana, na Wafuliru wa raia wa mbinguni wanajulikana. Mambo yote katika msamaha ni kwanza kukubali kama nimekosa.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Jambo jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina?
Ninaitwa Mtula Obedi Robisa Madari.
Labda mzee, kwa siku nyingi tunakuona kuna tofauti kati ya chama chama, lakini leo tunakuona uko mpesa na tunakuona leo mkutano na mkubwa, labda unaweza kaelewesha watu siku ya leo kuna tofauti gani?
Asante sana. Mnazoea kuniona kwenye redio ya matamaduni Kibenge TV, radio ambayo inafuatwa na walio wengi katika mambo ya siasa, na leo mmeniona katika mambo mengine mengine ya hali ya juu ya neema juu ya neema. Leo tulikuwa na mkutano wa kutangazia watu neno la Mungu na kunibarikia kome Reverend Pasteur wa kanisa la Faveur de Dieu, yani kanisa la neema ya Mungu hapa chini ya jua.
Sio mkutano maandalizi ya mkutano ilikuwa maandalizi.
Mkutano wa maandalizi wa mkutano ulikuwa na maandalizi mazuri sana. Neno la Mungu limehubiriwa na naye representant legal Louis Shem ambaye alikuwa na teme ilikuwa nasema neema juu ya neema. Yani neema, kuna neema skalia ya kwanza na neema ya skalia ya pili. Lakini katika neema iliyo kubwa, ndani ya neema moja mna maneno saba. Yani mna ngazi saba za kupandia ili upate kujua neema halisi. Unaona kuna wito wa Mungu, kuna kuitwa na Mungu. Mimi nimeitwa na Mungu nikiwa mtoto. Ndio wakati Mungu alinipeleka katika hali mbili. Kuna wakati nimeota nina silaha ninapigania watu, na kuna wakati nimeota wameniletea Biblia, akaniambia utaongoza watu wangu na hii Biblia, na hii silaha ni kupigania nchi yako na wananchi wako. Hiyo ndiyo mambo mawili ambayo nimetangaza kwa tamaduni, ambao watakaoona Samadari Mwami Wembasi amebarikiwa kuwa mchungaji wa kanisa la neema. Watajiuliza mambo mengi, lakini wasijiulize, maana kuna mambo ya mwili na kuna mambo ya roho.
Kwamba ina maana wewe umechagua kutumikia Mungu, achana siasa ama
Mfanya siasa wa kwanza mwana journalist ni Mungu. Maana hii siasa na administration tunayojifunza imeanzia mbinguni.
Na kuniambia eti niache siasa, nitakuwa nimekosea na siwezi kudanganya watu, maana tutahubiri neno mahali kuko amani. Hatuwezi kuhubiri neno katika nchi wakati tuko ndani ya vita. Acha nikwambie, Mungu alimuita Joshua. Joshua alikuwa mfanya siasa, mwanajeshi hamiri. Mungu alimuita Daudi, David alikuwa mwanajeshi, lakini alikuwa serviteur de Dieu. Mungu alimuita Musa, alikuwa shujaa, alitetea taifa lake, nchi yake na neno la Mungu pia. Mimi nakuambia kwamba nimeitwa kwanza na Mungu kufanya kazi ya Mungu katika misio tatu. Misio ya kwanza, kufundisha watu umuhimu wa Mungu, ukuu wa Mungu, na baadaye kuwafundisha watu namna gani ya kuishi maisha ya mwili, kujishughulisha na maisha, yani wafanye autoprise en charge ili waweze kuishi. Maana wasipojishughulisha hawawezi kula, wanaweza kufa na njala. Chakula haitatoka mbinguni ili waweze kula, lakini tunawafundisha neno la Mungu wapate kujua Mungu na watembee katika mapenzi ya Mungu. Na misio ya tatu, kuambia watu kuipenda nchi, kutetea nchi, kupigania nchi. Hiyo ndiyo misio tatu ambayo ninatembea nayo. Na misio ya kwanza ni ile Mungu ametujalia kuwa na hekima, na katika hekima tunapata akili, na ile akili tunakuwa complete na intelligence, yani elimu ile tulikwenda kujifunza kwenye shule. Lakini jambo la kwanza mtu kuwa na hekima. Jambo la pili akili ya kuzaliwa nayo, na jambo la tatu kuwa na elimu. Elimu ile tunafundishwa A, B, C, D. Na mwalimu wa kwanza aliyenifunza ni mama yangu, na mwalimu wa pili ni Roho Mtakatifu, na mwalimu wa tatu ni Yesu ambaye amenikamilisha kuwa mwana wa Mungu.
Labda unaweza kufafanulia watu na kuonyesha watu misio yenu, misio ya kanisa yenu kwa wananchi na
Oh. Mission ya faveur de Dieu. Mission ya kwanza nimekuambia kufundisha watu umuhimu wa Mungu, kufundisha watu neno la Mungu, kutangaza hukumu inayokuja. Maana katika maisha usipomtumikia Mungu kuna hukumu ambayo inayokuja juu ya watenda maovu, ya wenye dhambi. Na hapo tunaambia watu waepuke hukumu ya Mungu ili wamjue Mungu, watafute ufalme wa mbinguni. Ça, c'est la première mission de notre église, Faveur de Dieu. La deuxième mission de notre église ni mission ya kufundisha watu vie sociale, maisha ya utu, maisha ya kuishi na watu wengine, maisha ya kujishughulisha ili uweze kuishi vizuri bila lawama na watu wengine. Maana usipokuwa na chakula hauwezi ukaishi maisha ya vizuri, lazima mtu kujishughulisha. Faveur de Dieu inafundisha watu kushughulika. Na mission ya tatu ni ile nimekuambia, le patriotisme de notre pays, kufundisha uzalendo wa nchi ili kupenda nchi na kutetea nchi na kupigania nchi. Na ndio maana nimekuambia mimi ambassadeur de la paix SAMADAR Mwami Wembasi, nimebarikiwa na Mungu toka tumboni mwa mama yangu kwamba hii wakati leo nitaifikiria, na nimemfurahia representant legal Louis Shemu ambaye amekuja kukamilisha ujumbe wa Mungu uliokuwa ndani mwangu. Yeye amekuwa kama vile mjumbe wa Mungu, amekuwa kama vile amekuja kukamilisha mambo yote Mungu alioniahidi. Na ndio maana nimekuja kusimama kumwakilisha kwenye Kongo kama representant ai wa Faveur de Dieu mu DRC Congo. Ndio.
Kuna wakati mmoja tena nyingine mission hapa ukahubiri, kuna baadhi ya watu walisema kwamba lazima utubu, maana wewe unatenganisha watu kwa kusema hao ni kabila hii, hao ni kabila hii. Nafikiri labda hao watu unaweza kuwaambia nini? Wewe kama vile msaidizi mchungaji wa kuenea.
Wale watu hawajui neno, hawasomi neno. Urahia, kuna warahia wa hapa chini ya jua na warahia wa mbinguni. Nani ametenga watu? Na nasema atatenga kondoo na mbuzi, bwana journalist. Na kuna raia wa Rwanda na raia wa Kongo, na kuna raia wa Burundi na raia wa Tanzania.
Lakini wote mbele ya Mungu, mbele ya uso wa Mungu, wote ni kitu kimoja.
Ile ni tofauti na ingine, bwana journalist. Tofauti ya kwanza ambayo nimekuambia, mimi ni raia wa nchi ya Kongo. Nina uraia wa Kongo kama mkongomani wa asili ya Kifuliru. Unanielewa? Pale ninapaswa kuilinda nchi yangu, kufanya kulinda, kutetea nchi yangu na kutetea raia wangu, maana mimi ni mwanajeshi wa raia, Niliyetumwa na Mungu. Mimi sitenganishi watu, lakini naelewesha watu kwamba wana journaliste kwamba kuna uraia wa Rwanda na uraia wa Burundi.
Haoni kwamba labda
Mtu asisahau ukoo ambao Mungu amemuumba kwamba ni Mnyarwanda awe raia wa Rwanda. Akitaka kuishi kwenye nchi ya watu asiishi kama raia asilimia wa nchi. Maana hapa chini ya jua, bwana journalist, unajua hata na wewe kama uko mpitaji na msafiri katika dunia hii, uraia wetu ni mbinguni. Kuna raia wa mbinguni, watu wa Mungu ni raia wa mbinguni.
Mimi naimani kwamba ni muda ambao kusameheana sasa. Kama kuna mengi ambayo yalitokea nyuma, muda wa kusameheana kama mchungaji. Pekee sasa uweke watu chini wa Fulero, tusamehe wa kwetu hawa Wanyamulenge wasamehe. Yaani labda tufanye ingine maisha sababu sasa ni mchungaji.
Journaliste, neno la Mungu linasema wema usizidi uwezo. Wema usizidi uwezo. Wakati mtu mwenyewe hajakubali kosa yake, je, utamsamehe namna gani? Tunaweza kusamehe, maana tumekwisha kusamehe wale Wanyarwanda, tunaishi nao, tunatembea nao gari moja, tunasafiri nao pamoja, hakuna problemu na Wanyarwanda. Ule Mnyarwanda ambaye ni raia ya mbinguni anajulikana, na wale Wanyarwanda wa raia wa hapa chini ya jua wanajulikana, na Wafuliru Wakongomani wa raia wa hapa chini wanajulikana, na Wafuliru wa raia wa mbinguni wanajulikana. Mambo yote katika msamaha ni kwanza kukubali kama nimekosa. Na ndio pale Yesu akasema kama ndugu yako ameweza kukosea mara moja, unaweza kumsamehe mara ngapi? 7 mara 70. Ikiwa amekubali kosa yake na amekuja kutubu, tutamsamehe. Ni muda wa kusamehe. Umesema vizuri wana journalist.
Labda waone kuwa hiyo unaweza ukatenganisha na unaweza kukosa waamini kati yao ndani ya Wanyamulenge, hawezi ukaingia ndani ya kanisa kwa sababu ya hilo neno.
Kwanza mimi nakuambia sijui Wanyamulenge. Niite mimi Mnyamulenge, mimi ndio coordinator wa Mulenge wa MMF, Mulenge Mlima wa Mfuliru. Kanisa haiwezi kukosa waumini. Wale Wanyarwanda waumini watakubali kama wao ni Wanyarwanda, na wale Wakongomani Wafuliru waumini watakubali kwamba wao ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Hakuna mambo ya ukabila kanisani, bwana journalist.
Mimi naimani kwamba tuachane na siasa.
Mambo ya ukabila ni katika nchi, lakini katika neno la Mungu ni neno la Mungu kwenda mbili, ni kufundisha watu wamjue Mungu, waokoke, waepuke hukumu.
Mimi naimani tuachane na siasa. Mkutano ulifaa siku ngapi na ulikuwa na teme gani?
Mkutano ulikuwa na siku 3 na tulipata mwalimu mzuri ambaye amefungua watu kujua neema juu ya neema, yaani eskalia ya kwanza ya neema na eskalia ya pili ya neema, ambayo neema ya kwanza ni wokovu, na ndani ya wokovu lazima sasa kujua nini unaweza kukiri kwenye mdomo wako, kwamba neema ya pili inapatikana kwenye ulimi, neema ya pili inapatikana kwenye kichwa, kujua kufikiri mazuri na mabaya. Neema ya pili kujua kujikirimia mema, kujua kujitabiria mema, kujua kutafsiri mema. Hiyo ndiyo ilikuwa teme ya mwalimu mzuri ambaye representant legal kama baba wa kanisa.
Na labda kwa tofauti ambao umeshatawaza kuwa mchungaji, hakuna uzito ambao utausikia kati ya jinsi umekuwa na sasa hivi umetawaza kuwa mchungaji?
Hata leo sasa unavyoniona nina uzito, maana nimevikwa madaraka ingine, maana kuchaguliwa na Mungu kuongoza watu na kutetea watu ni uzito mkubwa, sababu ni Mungu amenikubalia. Asipokubali Mungu singefikia kwa hii wakati. Na ndio maana uzito wa kwanza nimepewa heshima. Warumi sura 1 na mstari wa 13 ambao nasema kila mamlaka, toute autorité vient de Dieu, kila mamlaka inatoka kwa Mungu na ile iliyoko imeamuriwa na Mungu. Yaani haya mamlaka ni uzito ambao nimepewa kutoka kwa Mungu. Na hao baba representant legal Louis Shemu amekuja kukamilisha misio ya Mungu ili nimwakilishe kwa ulimwengu mzima, maana yeye faveur de Dieu ni maono ya Mungu iliyotokea kwake, na ndio maana tunaifuata, na ndio maana namuita baba aliye mwema, lazima tumfuate, maana ameona mwanga wa Mungu na ameuleta kwetu, na ndio maana tunafuata ile mwanga.
Waambia nini watu ambao walikuwa wanasema kwamba wewe hii kanisa ni ya Freemason? Unaweza kuwaambia nini hao walikuwa wanasema?
Mahali kuna kuwa mambo mema, mahali kuna kuwa mambo mema hakakosi mabaya, bwana journaliste. Hata Yesu walimuita kwamba yeye ni mkuu wa mashetani, kwamba yeye ni Beelzebule. Kwanza nilipenda vitu vizuri visemwe vibaya, ili watakavyofikiria waone mambo mazuri ndani ya yule. Watu wenyewe wameshuhudia na wamekubali ya kwamba ni kanisa la Mungu ambalo linahubiri neno la Mungu na ambalo liko ndani ya neema juu.
Juu ya neema, maana tumekombolewa kwa neema, na hiyo neema ndiyo imetufanya wana wa Mungu, na hiyo neema ndiyo imetupa roho wa Mungu kuwa wajasiri wa kuifanya kazi.
Basi tumalizie kidogo na neno kidogo fupi ya Mungu, neno kidogo ya Mungu tusikie.
Kwa hiyo neno ambayo tuko nayo ni ile ile thème ya mkutano ambayo représentant légal ameweza kuleta kwa ulimwengu, kwa wananchi wa Kongo, kwamba kuna ngazi mbili ndani ya neema. Kuna escalier ya kwanza. Escalier ya kwanza ni ile wokovu, ile wito, umeitwa na Bwana kuokoka na ukakubali kuokoka na ukalikubali neno la Mungu, ukabatizwa na ukaokoka. Na baadaye ya pale lazima upandishwe ngazi nyingine ya pili katika wokovu, katika neema, neema zidi ya neema. Ni pale ujue kujua unakuwa wapi katika maisha ya mwili au maisha ya roho. Katika mafikara yako unafikiri nini katika ulimwengu huu? Je, unajua ya kwamba iko siku hukumu ya Mungu itakuwa juu yako? Na je, iko siku ambayo utaingia mbinguni kurithi pamoja na Yesu? Ni hapo kusema ya kwamba kukataa shetani na kumkubali Yesu. Watu ambao watatufuata kwa ulimwengu mzima waweze kujua ya kwamba hukumu ni mbele yao, waepuke hukumu, waje kwa Yesu. Na ndiyo mission ya Faveur de Dieu, kufanya watu wote kuwa watoto wa neema, ambao wamechoka warejee, waliovunjika moyo waingie tena kwenye rehema, na watapokea rehema. Neema ya Yesu itawaongokea na wataongozwa na ile neema ya Yesu, na watakuwa na mafikara mazuri, hawatakuwa na laana ndani mwao, hawatakuwa na matusi, hawatakuwa wizi, hawatakuwa wongo, hawatakuwa washerati, hawatakuwa wachawi, maana neema ya Mungu itawakirimia mema na Roho wa Mungu atawaongoza, nao watakuwa watu wazuri. Na ndio maana tunawaita watu watenda maovu waweze kuokoka, waweze kukubali Mungu ili waweze kutembea katika neema ya Mungu iliyo kuu. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza ukatupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.